Ni kukaribishe mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku hii leo ikiendelea katika uwanja huu wa Mabatini, wenyeji Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania wakiwakaribisha Dodoma Jiji Walimazabibu kutoka huko mkoani Dodoma ama makao makuu ya Tanzania. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi sana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo na kuona nini kinaendelea katika dimba la Mabatini. Ruvu Shooting kuwakaribisha Dodoma Jiji. Je, Masudi Juma kocha mpya wa Dodoma Jiji ataanza na ushindi ama Ruvu Shooting kuchukua alama tatu katika dimba hili la Mabatini? Yote hayo utayapata kujua kupitia hapa hapa Henge TV. Ungana nasi popote pale ulipo kwa kubonyeza hiyo neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuwa unapata updates mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa kupitia hapa hapa Henge TV. Mechi za mapema leo mechi hii itapigwa majira ya saa 8, na katika mechi za mapema pia kuna Mbeya City atacheza na Tanzania Prison saa 10 jioni katika uwanja wa Sokoine, Mbeya. Na Yanga atacheza usiku saa 1 katika majira ya Afrika Mashariki dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini kwa siku ya leo tunauangazia mtanange zaidi wa Ruvu Shooting. Tupo hapa Mabatini kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja ili uweze kuona na uweze kushuhudia nini kinaendelea katika dimba hili la Mabatini. Wenyeji hawa Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania wakiwakaribisha Dodoma Jiji ama Walima Zabibu. Na ukiangalia kwa namna yake mashabiki wamejitokeza kwa ajili ya kusapoti timu zao kwa pande zote mbili, kwa upande wa Ruvu Shooting na upande wa Dodoma Jiji. Wamejitokeza mashabiki kwa ajili ya kusapoti kuhakikisha kuwa timu zao kwa pande zote mbili zinaondoka na alama hata moja, au Ruvu Shooting kuondoka na alama tatu, Dodoma Jiji kuondoka na alama tatu. Yote haya tutapata kujua ndani ya dakika mara baada ya dakika 90 kumalizika katika mtanange huu wa siku hii leo. Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa chini ya udhamini wa NBC raundi ya 16 ama ngwe ya pili. Mechi ya mwisho ya Dodoma Jiji alicheza na KMC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na kupoteza mchezo kwa KMC walibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Katika upande wa Ruvu Shooting wenyewe waliibuka na ushindi wa bao 1 na kujizolea alama tatu mkononi. Kwa siku hiyo wanakutana ambaye amepoteza mchezo na ambaye alifunga, ambaye alipata alama tatu. Nani kuibuka mshindi? Yote haya utayapata kujua kupitia hapa hapa Henge TV. Ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Young Africans, Yanga anaongoza msimamo akiwa na alama 39 akiwa amecheza michezo 15, Simba akifuatiwa na alama ya 31, Azam FC nafasi ya tatu alama 24, Namungo FC alama 24, Mbeya City nafasi ya tano alama 23, KMC nafasi ya sita alama 22, Geita Gold nafasi ya saba alama 21, Kagera Sugar alama 30 alama 20 akiwa nafasi ya nane, Polisi Tanzania nafasi ya tisa akiwa na alama 19, Coastal Union nafasi ya 10 alama 17, Dodoma Jiji nafasi ya 11 akiwa na alama 17, Biashara United nafasi ya 12 akiwa na alama 15, Mtibwa Sugar nafasi ya 13 alama 15, Shooting ama Barcelona Tanzania nafasi ya 14 akiwa na alama 15, Mbeya Kwanza FC nafasi ya 15 akiwa na alama 13, akifunga mlango Paul Tanzania Prison ambaye ana alama 11 akiwa nafasi ya mwisho, nafasi ya 16. Ukiangalia mpaka sasa anaongoza ligi ana alama 39, wa mwisho ana alama 11. Utofauti hapo ama gepu ni alama 28. Hivyo hivyo katika upande wa anayemfuata Simba akiwa na alama 31 anaongeza ligi akiwa na alama 39, gepu la alama 8. Na kabla tuja kupeleka uwanjani kuona nini kinaendelea katika dimba hili.
Dimba la Mabatini, wenyeji Ruvu Shooting dhidi ya Dodoma Jiji. Tukuje kusomea prediction lineup ya kikosi cha Dodoma Jiji FC dhidi ya Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania. Namba 1 ni Rahim golikipa kikosi cha Dodoma Jiji, Anson Ngalema captain kwa kikosi hiki, Justin Mveke, Hoza Mtegeta, Mgalula, Waziri Junior na Solo pamoja na Manuel Martin. Katika upande wa substitution muona Wawa Agustino Nkosi, Kalihe Daga, Kanyoro Kipenye pamoja na Mcha. Hiyo ndio prediction lineup ya kikosi cha Dodoma Jiji dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja huu wa Mabatini. Na tukiangalia katika upande wa Ruvu Shooting, wenyeji hawa wakiwakaribisha Dodoma Jiji, namba 1 ni Makaka Jafari, namuona Mobi Kisase, Nathan L, Faridi Saidi Samadi, Buswita Abraham, Maguri pamoja na Maji Mengi. Ukiangalia katika upande wa substitution namuona Chinoko, Tinoko, Chanongo, Juma Masinda, Pongalema, Saidi Hussein pamoja na Maganga. Kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa mwalimu mkuu Boniface Mkwasa na kisimamia vyema kikosi hiki cha Ruvu Shooting ama Barcelona Tanzania. Na ukiangalia vijana kweli wanacheza mpira unaonekana, pasi nzuri zenye accuracy na pasi zinafika, pasi mpira unaonekana katika upande wa Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania. Lakini hivyo hivyo unaweza ukadondosha ujumbe wako mfupi hapa kuweka tabiri wako kuangalia nani ataibuka mshindi katika siku hii ya leo, Ruvu Shooting ama Dodoma Jiji wale Mazabibu. Yote haya yanawezekana kupitia dakika 90 ama dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Weka ujumbe wako mfupi, weka utabiri ama weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo kuona nani anaweza kushinda mechi ya siku hii ya leo. Lakini pia matangazo haya yanakujia popote pale ulipo, nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku ya leo. Lakini hivyo hivyo unaweza kupata updates za michezo na burudani pamoja na siasa kupitia hapa hapa Hengetv. Timu ndio kwanza zinajiandaa kuingia dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sisi matangazo hayo utapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania ukiwa na Hengetv, na matangazo haya yatakujia popote pale ulipo tukiwa live ama mbashara, ikiwa ni simulizi za sauti, tukiwa hapa katika dimba la Mabatini, wenyeji Ruvu Shooting dhidi ya Dodoma Jiji, raundi ya 16 ama ungu ya pili ligi kuu Tanzania bara, ikiwa chini ya udhamini wa NBC. Na kabla hatuja kupeleka uwanjani, timu zilikuwa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Nikusihi sana dondosha ujumbe wako hapo mfupi kwa kuweka utabiri wako, lakini hivyo hivyo unaweza kufanya kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea ama zinazotokea Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, duniani kote utazipata kupitia hapa hapa Hengetv. Tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja ya timu zote zikiwa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza.